يا سيدي يا رسول الله، صلى الله عليك يا سيدي يا أبا عبد الله، وعلى آل بيتك الطيبين الطاهرين، ما خاب من تمسك بكم، وأمنا من لجأ إليكم سادتي يا ليتني كنت معكم فأفوز والله فوزا عظيما. عجبا عجبا لمن ألقى الإله بظلمكم. أيطيب عيشي بعد وقعة كربلاء، أيطيب عيشي، أيطيب عيشي بعد وقعة كربلاء، وأذوق طعم الماء وابن محمد ما ذاقه حتى الحمام أذيقا. لا عذر للشيعي يرقى دمعه، لا عذر للشيعي يرقى دمعه، ودم الحسين بكربلاء أريقا. Nitafurahia nini baada ya tukio hili la Karbala? Niyaonje maji matamu na huku mwana wa Fatima hakuyaonja maji mpaka akaonja mauti. Ni fahari zenu Mashia kumlilia Hussein mwana wa Fatima. Sallu ala Muhammad wa ali Muhammad. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله الذي أعد الجنة لمن أطاعه وأعد النار لمن عصاه. ثم الصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين وعلى آله الطيبين الطاهرين المنتجبين الكرام. أما بعد، عباد الله المخلصين، يقول الله عز وجل في كتابه القرآن العزيز: يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله ولتنظر نفس ما قدمت لغد واتقوا الله إن الله خبير بما تعملون. ولا تكونوا كالذين نسوا الله فأنساهم أنفسهم أولئك هم الفاسقون. لا يستوي أصحاب النار وأصحاب الجنة، أصحاب الجنة هم الفائزون. هدية إلى سيدي ومولاي أرواحنا له الفداء والحماء Al-Imam Al-Mahdi sahibu zamani alayhi salam. Sallu ala Muhammad wa ali Muhammad.
Allahumma salli ala Muhammad wa ali Muhammad.
Ndugu zangu watukufu wa Islam, baada ya kumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na kuzitaka rehma na amani zimwendee kipenzi cha nyoyo zetu mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam, tunatoa salamu na rambirambi na salamu za pole na rambirambi zetu kwa al-Imam al-Hujja salamullahi alayhi na kwa maulama wote marajii watukufu viongozi wetu. Ndugu zangu watukufu wa Islam, tukiwa katika mwezi huu mtukufu wa Muharram, mwezi huu wa Muharram ni musim ihyai fikri al-Imam al-Husayn alayhi salam. Huu ndio mwezi au msimu tunao zihuisha fikra za al-Imam al-Husayn alayhi salam. Imam al-Husayn yeye fikra yake ni tarbiyati al-ajyal, jil baada jil, na ndio maana tunapata majibu ya haraka kwa wale wanao washwawashwa kila wanapoona msimu huu unaingia. Kwa nini kila mwaka Husaini na si mtume na wala si mwingineo? Ingawa maswali yao si fi mahali, kwa sababu kwetu sisi kila mwaka yeyote katika maimamu furaha yake, huzuni zake kwetu tunazihuzunikia na tunazifurahia. Lakini katika hili al-Imam al-Husaini alayhi salam yeye fikra yake ni tarbiyati al-ajyal, ni kuzilea, ni kulea vizazi baada ya vizazi. Kwa hiyo ni fikra endelevu, ni fikra ya kila wakati. Imam al-Husaini alayhi salam fikra yake ni fikratun irshadia, ni fikra ya kuongoza. Ndugu zangu watukufu wa Islam, jamii yoyote, umma wowote unahitajia irshad. Yani kullu qaumin yahtaj ila irshad, kila jamii inahitajia mwongozo. Ukienda katika jamii za watu wasiomjua Mungu utakuta wamejiwekea taratibu, zile taratibu wanaoishi nazo ndio mwongozo. Ukienda kwa wale wengine wanaotumia kanuni wanazojitengenezea, imma wapagani wasiokubali dini, miongozo ya dini, hizo katiba wanazoziandaa ndio miongozo. Kwa hiyo kila jamii inahitajia al-irshad, wal-irshadu yahtaju ila murshid, na mwongozo unahitajia kiongozi. Haiwezekani ukapatikana mwongozo usiokuwa na kiongozi anayesimamia ule mwongozo uweze kutekelezwa katika jamii ile. Kwa hiyo hapa, watukufu wa Islam, qadiyatul imama, masala ya uimam baada ya mtume ni masala ambayo thabita, yamethibiti aqlan qabla an takuna thabita fi qadiyati shar'iyya. Hata tukizitumia tu aqili Kwa hiyo ndugu zangu watukufu wa Islam, jamii inahitaji mwongozo na mwongozo unahitaji kiongozi. Sasa kuna kitu hapa ambacho lazima tukifahamu. Uongozi umegawanyika wa aina mbili. Kuna ule uongozi ambao tunauita ni ule uongozi wa watu kujipangia, na kuna ule uongozi ambao ni taufikia, unaohitajia taufiqun ilahi kutoka kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Tunapozungumzia uongozi unaohitajia taufiq ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, ili uwe na mafanikio, lazima upatikane mambo yafuatayo. Jambo la kwanza, uongozi huo unahitaji al-ma'rifa, lazima ipatikane elimu, ujuzi, utambuzi, ili sisi tuweze kusimama katika jambo la aina yoyote na kulitetea, lazima tuwe na mukaddima wa maarifa katika jambo hilo. Huyu kiongozi anayesimama anayehitajia awe ni najih, mwenye kufaulu, lazima awe na maarifatullah, awe anamjua Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Usipomtambua Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kama ni kiongozi, utaishia njiani na yatabaki ni masimulizi ya kuwa wewe uliwahi kukalia kiti cha uongozi, lakini hakuna chochote kitakachokuwa kinaendelea miongoni mwa fikra ulizoziasisi, kwa sababu zilikuwa ni fikra zisizokuwa na mashiko kwa upande wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Ndugu zangu watukufu wa Islam, kumtambua Mwenyezi Mungu kwa kiongozi, hili ni jambo ambalo lahitajia juhudi, lakini vile vile linahitajia tawfiqun min Allah. Unaweza ukawa na juhudi lakini usiwe katika yale marhala ambayo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala yanamtambulisha kweli huyu ndiye Mwenyezi Mungu ambaye anastahiki kwa kila jambo la sifa yake. Wako walio ishika nafasi ya uongozi, lakini matokeo yake wamemtambulisha Mwenyezi Mungu katika baadhi ya nyanja kinyume na stahiki alizonazo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Ikafikia hatua watu wakamfasiri Mungu kuwa Mungu yuko na mikono, Mungu ana haraka, Mungu ana movement tofauti tofauti kama vile viumbe walivyo na movement kama hizo. Ndugu zangu watukufu wa Islam, kiongozi ambaye ni najih lazima amjue Mwenyezi Mungu, lazim an yakuna lahu au lazim an takuna lahu ma'rifatullah, lazima maarifa za Mwenyezi Mungu ziweko. Lakini la pili, maarifatuhu binnas. Ukiwa kiongozi lazima wajue wale unaowaongoza. Ukiwa ni kiongozi lakini huna nafasi ya kuzijua hali za wale unaowaongoza na kuwasimamia, huwezi ukawa najih hata siku moja. Lazima uwajue matatizo yanayowasumbua, wanasumbuliwa na mambo gani. Ikiwa ni matatizo ya umaskini, wewe ndo utafute hali kama kiongozi. Ikiwa ni matatizo ya kiafya, lazima wewe uwe ndiyo halu katika afya zao. Ikiwa matatizo yao ni matatizo hata ya kisiasa, Pengine wanaparanganyika kwa sababu ya masala ya uongozi baina yao. Lazima wewe kiongozi ambaye ni najih uwe na maarifa ya kuwajua watu wako unaowaongoza. La pili, lazima uwe na mahusiano na Mungu. Kuna maarifa na Mungu. Wako watu wengi ambao wanamjua Mungu, wana maarifa na Mwenyezi Mungu, lakini hawana alaka, hawana mahusiano na Mwenyezi Mungu. Mtu anasimama anamjua Mwenyezi Mungu kila kitu, ukimwambia anayo maarifa, elimu ipo, lakini al-amal, alaka, mahusiano yake na Mwenyezi Mungu katika ibada ni sufuri. Kisha ndugu zangu watukufu wa Islamu, ukishakuwa na mahusiano mazuri na Mungu, lazima uwe na mahusiano mazuri na watu. Mahusiano yako na watu yakoje? Ile at-taashur, at-taayush, at-taamul fima bainakum. Haya ndio mambo yanayohitajika kwa mtu ambaye ni kiongozi. Na ukisoma hata Qur'ani katika Suratul Baqara mwanzoni, baada ya la raiba fi hudan lilmuttaqin, Mwenyezi Mungu anasema alladhina yu'minuna bilghaibi, wale wanaoamini yasionekana, wanamwamini Mwenyezi Mungu hawamuoni. Wayuqimuna as-salah, wanasimamisha swala. Iqamatu as-salah hiya al-alaqatu al-mawjuda bainaka wa baina rabbik. Kusimamisha swala hiyo ndiyo alaka, ndiyo mahusiano yaliyopo kati yako na Mungu wako. Wa mimma razaqnahum yunfiqun, na katika yale tuliyowaruzuku wanatoa. Na hapo ndio inapatikana alaka bainaka wa baina sair makhluqatillah. Katika yale tuliyokuruzuku, Mungu amekuruzuku ilmu, unatoa. Mungu amekuruzuku afya, unaitumia nguvu yako vizuri kuihudumia jamii. Mungu amekupa kipaji, unatumia kipaji chako kuielimisha jamii. Mungu amekupa cheo, kinakuwa ni sehemu ya kimbilio la wanyonge. Hiyo ndiyo wa mimma razaqnahum yunfiqun. Sasa ndugu zangu watukufu wa Islamu, tunaporejea katika uwanja wa Karbala tukamsome mwalimu wetu muassisul fikri, aliyeasisi fikra hizi za Karbala, tunakuta yeye alikuwa na jukumu la ta'limi al-umma, ni kufundisha umma fi takwini alaqatihim billahi ta'ala, katika kutengeneza mahusiano yao na Mungu wao subhanahu wa ta'ala. Haya ndiyo majukumu makubwa aliyoyabeba al-Imam al-Hussein alayhi salam. Tutavomsoma katika yale maneno yake wakati anatoka katika mji wa Madina, ndio utajua ibara hii niliyokupeni kwamba yeye moja ya jukumu lake ilikuwa ni ta'limi al-umma, ni kufundisha umma. Allahumma salli ala Muhammad wa ali Muhammad. Akawafundisha umma alaqatuhu billahi ta'ala, mahusiano yake na Mungu kwa kupitia matendo, sio maneno. Na hii ndiyo iliyokuwa sira hata ya hao maimamu wote, walikuwa wanawafundisha watu kivitendo kabla ya kufundisha kwa ndimi zao. Imam al-Hussein alayhi salam, picha iliyokuwa inaonekana kwa watu, walikuwa wanaona ni ibada. Yani watu walikuwa wanamuona Imam al-Hussein yeye ndiye ibada. Yani mtu akitaka kujifunza ibada ya Mwenyezi Mungu amtizama al-Imam al-Hussein alayhi salam.
Faqad qila lahu yawman, siku moja aliambiwa Imam, ma a'zam min khawfika min rabbik, ni ukubwa ulioje wa hofu yako kwa Mola wako mlezi. Faqala al-Imam al-Husayn alayhi salam, akasema la ya'manu min yawmi al-qiyamati illa man khafa Allah fi dunya, hatopata amani siku ya Kiyama yeyote isipokuwa atakayemwogopa Mwenyezi Mungu katika hii dunia. Watu wakimwangalia wanamuona al-Imamu al-Husayn mahusiano yake na Mwenyezi Mungu ni ya kuitoa tafsiri ya hofu ya Mwenyezi Mungu, kutoa tafsiri ya huruma ya Mwenyezi Mungu, kutoa tafsiri ya upendo wa kimungu kila wakimwangalia. Siku moja Nabiullahi Isa amekaa na wanafunzi wake. Wanafunzi wake wakamwambia, ya muallim albir, ewe mwalimu wa mema, allimna, tunaomba utufundishe, man nattakhidhahu, nani tumfanye khalilan, rafiki wa karibu. Angalia alizungumza maneno haya akasema, man yudhakkirukumulaha ru'yatuhu, atakayekuwa anakukumbusha Mungu kumuona kwake. Yani unapomuona wewe unamkumbuka Mungu. Huyu ndiye alivyokuwa al-Imam al-Husayn alayhi salam. Kila yeyote anayemwangalia al-Imam al-Husayn anamuona Mwenyezi Mungu kupitia huyu al-Imam al-Husayn alayhi salam. Tabia zake za Qur'an, mazungumzo yake yanamvutia kila mwenye sikio. Kuna wakati mtu anazungumza unazidi kusogeza sikio lako ili ya kuingia vizuri. Hakuna aliyechoka mbele ya mazungumzo ya al-Imam al-Husayn alayhi salam. Hakuna yeyote aliyechoka kujifunza ibada ya al-Imam al-Husayn alayhi salam. Ilifikia hatua watu wakawa wanamtazama al-Imam al-Husayn kwa kila kitu, mpaka namna anavyotawaza. Wanakwenda yuko anachukua udhu, wanamwangalia. Ndio maana wanahistoria wanasema al-Imam al-Husayn alayhi salam pale alipokuwa akitawadha alikuwa yataghayyar launu wajhi, rangi ya uso wake inabadilika, inakuwa rangi ya kiuoga uoga. Wayartaid mafasilu, na vile viungo vyake vinatetemeka kila akiwa anatawadha. Wakamuuliza kwa nini inakuwa hali hii? Akasema hivi ndivyo anapaswa kuwa yeyote anayejiandaa kukutana na Bwana wake. Sasa tizama, sisi fikra kama hizi ndo inabidi tukazizungumze ili watu waijue mahasin ahli albayt alayhim assalam. Kuna watu wanafikiria vikao kama hivi kuwa haviwahusu, kumbe hawajui hivi ni vikao vile tunavyoviita vikao ihya'u turathi al-islam al-muhammadi al-asil. Hivi ndio vinahuisha turathi za Mtume zote, asili alizoziacha Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Ndugu zangu watukufu wa Islam, siku moja Imamu al-Husayn alayhi salam akawaambia watu, akasema inna qauman abadu Allah, hakika watu humwabudu Mwenyezi Mungu khaufan minhu, wanamwabudu Mwenyezi Mungu kwa sababu ya uoga, wanaogopa.
Akasema fatilka ibadatul abid, hizo ni ibada za watumwa. Ikiwa na wewe unaenda kuswali kwa sababu hofu yako ni moto, Mungu kwa sababu ashasema usiposwali nitakuunguza, na wewe ukawa unaswali kwa sababu ya kuogopa moto, hii ni sawasawa na mtumwa anapoambiwa kafanye jambo fulani, anaenda anafanya, lakini isingelikuwepo jambo hilo la amri asingefanya. Wa inna qauman abadu Allaha tama'an, na kuna watu humwabudu Mwenyezi Mungu kwa tamaa ya janna. Ana matarajio Mungu bana ameahidi vitu vizuri, kuna mabustani, kuna wanawake kweli kweli katika nini? Katika janna, acha nikawatafute mahurul ain. Anaenda anaswali. Imamu anasema fatilka ibadatu tujjar, hiyo ni ibada ya wafanyabiashara. Lakini wa inna qauman abadu Allaha shukran lah, kuna watu wamemwabudu Mwenyezi Mungu kwa ajili ya kushukuru. Imamu akasema fatilka ibadatul ahrar, basi hiyo ni ibada ya watu walio huru, hiyo ni ibada ya watu huru. Wa hiya afdalul ibada, na hiyo ndiyo ibada iliyo bora zaidi. Kwa hiyo ndugu zangu watukufu wa Islam, moja katika fikra za al-Imam al-Hussein ni kutufundisha sisi tuijue hata aina ya ibada tunayokuwa tunaifanya, kwamba ninapoenda kuswali hata isingelitokea amri ya kuniamrisha mimi kuswali, ningeswali kwa sababu yako yale ambayo ni katika lawazimu shukr. Kuna kitu tunaita katika ilmu al-kalam kwamba taqdimi shukri al-mun'im, yani wujubu shukri al-mun'im, ulazima wa kumshukuru yule aliyekupa neema. Sheikh, unarudi nyumbani, umetoka katika majlis, unakuta V8 na funguo, ahli wako anakwambia hii ni zawadi. Jambo la kwanza, imetoka wapi? Utauliza, nani kaleta hii? Ndio tunasema maarifa. Lazima upate nini? Maarifa, ujue. Na ukishajua unataka nini? Litaqdimi shukr, ili ukamshukuru aliyekupa hiki. Sasa mashekhe, fikiria neema tulizonazo sisi: macho, masikio haya, miguu, akili aliyoiweka katika kiumbe hiki kinachoitwa mwanadamu. Mwenyezi Mungu, neema tu, a'dhamu ni'am. Hii haitoshi sisi kutusukuma na tukaona ulazima wa kumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, kwa sababu ibada ni kushukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Ibada si utumwa, wala ibada si biashara. Ibada ni katika sehemu ya kumshukuru Mwenyezi Mungu kwa yale aliyoyaneemesha katika maisha yako. Nikikumbuka Al-Imam Al-Hussein alayhi salam, moja ya mahusiano aliyotufundisha katika viwanja vya Karbala. Sasa ashaingia katika uwanja wa Karbala. Imam Al-Hussein alayhi salam katika ule usiku wa mwezi wa Muharram, talaba al-Imam Al-Hussein alayhi salam min al-jaysh al-Umawi, alipeleka ombi kwa jeshi la Kibani Umayya. Ombi gani? La wamwache huru? Hapana. Ombi la Imamu al-Husaini litazame, ayumhilahu tilka al-ashiya, wamwache na ule usiku maalum, usiku wa kuamkia siku ya Ashura. Akasema inna nuridu an nusalli lirabbina, Sisi tunataka tukeshe tukimwabudu Mwenyezi Mungu tukiswali. Inna nuridu an nusalli lirabbina wa nastaghfiruh, na tunataka tumuombe Mungu maghfira, tupate wasaa, tuwe na fursa. Fahuwa ya'lam, basi Mungu yeye anajua zaidi, anni uhibbu sala, kwamba mimi napenda zaidi swala, wa tilawata kitabi, na napenda kuisoma Qur'an, wa kithrata dua, na kukithirisha dua, kusoma dua kwa wingi, wal istighfar, na kuomba istighfar. Sasa angalia, watu wakisikia mazungumzo kama haya wanafikiri aliyazungumza akiwa katika sehemu kama sisi tunavyokuwa katika maisha yetu ya kawaida. Yeye alikuwa katika mazingira ambayo tayari mahema yameanza kupigwa moto, watu washaanza kurusha mishale katika familia ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Anayeomba kuswali tayari amezuiliwa masiku kadhaa, hajaonja maji, lakini ombi lake halijaelekea katika hayo mambo ya kidunia. Yeye anasema wanipe muhla tu niweze kumwabudu Mwenyezi Mungu katika usiku huu maalum. Halitoshi hili kuwa ni funzo la kuitawala dunia tukilishika. Ikiwa sisi tutashikilia hili kwamba ihtimam bis-sala, ihtimam bikitabillah, ihtimam bitadarru wal khushu' fi du'a. Haya mambo matatu aliyoyahimiza al-Imam al-Hussein leo hii ndiyo ambayo yamempigisha magoti Marekani na wasaidizi wake kwa watu ambao hawakutegemewa katika ulimwengu huu. Allahumma salli ala Muhammad wa ali Muhammad. Hao ni watu na ni vikundi vilivyomsoma al-Imam al-Hussein alayhi salam kupitia fikra yake ya kiibada swala, na fikra yake ya kiuongozi kwa kuitumia Qur'an, na fikra yake ya kujinyenyekeza na kutokuwa mustakbir katika ulimwengu. Leo kadhia ya al-Imam al-Hussein alayhi salam, watafiti walio wengi katika huu ulimwengu tunaoishi wako wanaendelea kufanya uchunguzi, wanaangukia natija walizoangukia wale wa mwanzo, kwamba hawa wafasi wa al-Imam al-Husaini hatutowaweza madamu wamefundishwa na al-Imam al-Husaini alayhi salam njia hizi mbili, kuinusuru haki ukapata ushindi au ukapata nusra ya shahada. Hatuwezi tukawashinda hata iweje. Kila walipojaribu kuwaua viongozi wetu kuanzia kwa Sayyidina Abi Abdullah uje kwa hawa wa sasa katika nyakati zetu hizi sasa, lakini hawakuweza kuwainamisha wala kuwafanya warukuu kwa ajili ya hawa mustakbiri. Ndio hapa tunapata yale maneno mazuri ya Sayyidina Aba Abdullah alayhi salam aliyotamka kwamba hawa wamenitaka mimi imma nikubali kuingia katika mapambano nichinjwe na panga zao, au ni ukubali udhalili. Akasema haihata minna dhilla, haitowezekana hilo kwetu sisi. Kwa hiyo ndugu zangu watukufu wa Islam, sisi kama wafuasi wa Ahlul Bait alayhimus salam, hizi sha'air al-Husainiyya kwa namna yoyote itakavyokuwa Tuzijue kwamba hizi ziko katika ile misingi ya kutulea katika malezi ya kifikra ya kidini na kutuinua tuwe katika hatua kama waliofika wafasi wa al-Imam al-Husayn alayhi salam. Sallu ala Muhammad wa ali Muhammad.
Allahumma salli ala Muhammad wa ali Muhammad.
Katika moja ya wanazuoni wetu wanavyotufundisha, siku ya leo na kuamkia kesho huwa ni siku makhsus kwa Muslim bin Aqil. Ndugu zangu watukufu wa Islam, mfahamu al-Imam al-Husayn alayhi salam pale akiwa katika msikiti wa Mtume, aliyekuwa gavana wa mji wa Madina ambaye ni Walid ibn Utba tayari alishapokea ujumbe kutoka kwa Yazidi kuangamia kwa Muawiya, naye akamwamrisha aweze kumlazimisha kwa kutumia kila nguvu. Tena alitumia ibara mimma utita min alquwa, nguvu zozote utakazokuwa nazo zitumie mpaka umlazimishe al-Imam al-Hussein aweze kutoa bai'a. Imam al-Hussein alayhi salam hakuweza kuitoa bai'a, hakuweza kutoa bai'a. Pamoja na kuitwa kwake, alipofika katika ile kasri ya huyu Walid ibn Utba, anamkuta Marwan. Huyu Marwan ibn al-Hakam anamtaka na anamchochea gavana liwali wa Madina ambaye ni Walid ili amlazimisha al-Imam al-Hussein, wa illa anasema nafidh, tekeleza hukumu al-i'dam ya kumuua katika mji wa Madina. Imam al-Hussein alikuwa amejiandaa vizuri, kawaandaa vijana kwa uzuri sana, vijana 30 katika Banu Hashim na wale ambao walikuwa ni khawas wa al-Imam al-Hussein alayhi salam. Angalia, aliwaambia mkisikia sauti zimepaa juu, ingieni ndani mkanitoe. Kweli akatolewa al-Imam al-Hussein alayhi salam. Baada ya kutoka Imam al-Hussein alayhi salam, usiku ule ule akawakusanya watu wake na kuambia, hakika Madina si pahala pa utulivu wala salama kwa nyumba ya Mtume. Jiandaeni sasa, tunaondoka. Katika nukta moja ambayo tutaiashiria hapa ni yeye kuielekea kaburi ya Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Alipofika katika kaburi la Mtume akainua mikono kwa Mwenyezi Mungu akisema, Allahumma inni uhibbu al-ma'rufa, e Mola wangu, hakika mimi ninapenda kutenda mema, wa unkiru al-munkara, nachukia maovu, wa ana as'aluka ya dhal jalali wal ikram bihaqqi al-qabri wa man fihi, na mimi nakuomba ewe Mwenyezi Mungu uliyetukuka, na kuomba kwa haki ya kaburi hili na aliyomo ndani ya hili kaburi, illa makhtarta li ma huwa laka ridha wa lirasulika ridha. Hapa ndo tunaiona manhaji ya Imam. Anasema na kuomba unichagulie lile ambalo wewe utaliona kwako wewe ni ridhaa, unaliridhia, na jambo hilo ni ridhaa kwa mtume wako Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Imamu al-Husaini baada ya maneno hayo, katika tarikh wanasema alipatwa na ighma, wengine wanasema ni usingizi. Ghafla akajiwa na usingizi katika hile hilo kaburi akiwa amelikumbatia. Fa idha bi rasulillahi yunadi, mara mtume wa Mwenyezi Mungu Anamuona al-Imamu al-Husaini katika ndoto, Mtume anamuita, ya Husaini ajil, ewe al-Husain, fanya haraka uje. Imamu al-Husaini alayhi salam yuko anamwangalia babu yake, anamwambia tizama baba yako al-Imamu Ali, mtizame mama yako Fatima, mtizame kaka yako Al-Hasan, wote niko nao, wewe ndio wanasubiriwa. Ajil ajil ya Husain, haraka haraka njoo ewe Imamu al-Husain. Imamu al-Husain baada ya kuzinduka safari afika mpaka mji wa Makka. Kufika Makka, barua zilikuwa nyingi ambazo walituma watu wa Kufa wakimtaka aende katika mji huo kwa ajili ya kuleta nusra ya Waislamu na kuwasimamia kutokana na mikono ya Taghi Yazid alayhi alhawiya. Angalia, Imamu al-Husaini ndiye anamchagua balozi wa kumwakilisha katika mji wa Al-Kufa, naye si mwingine ni Muslim ibn Aqil. Akampa jukumu na akampa ujumbe atakaoenda nao ili aweze kuwafikishia watu wa Al-Kufa. Muslim ibn Aqil akashika njia kuielekea Kufa na akaongozana na watu wawili wanaojua njia. Safari ikawa ndefu, safari ikawa ya tabu, safari ikawa ni jangwa na jua kali kweli kweli, mpaka wakapotea njia na wakawa wamekosa hata maji. Tabu zile zikapelekea waongozao njia wawili wakafariki wakiwa njiani. Muslim bin Aqil akaendelea na safari mwenyewe, kisha akafaulu kufika katika kando kando na mji wa Al-Kufa. Ndipo hapo akaandika barua akaituma kwa al-Imamu al-Husayn alayhi salam, akimfahamisha tabu na matukio yaliyo mkumba katika safari yake na kufariki kwa wale waliokuwa wanamuongoza njia. Imamu al-Husaini akamjibu akamwambia, nafidhul awamir, tekeleza majukumu uliyopewa. Akaingia katika mji wa Al-Kufa, akifika katika nyumba ya Ubaidullah al-Mukhtar Thaqafi. Alipofika katika hiyo nyumba akaifanya ndiyo kituo cha watu kutoa bai'a kwa ajili ya al-Imam al-Husaini alayhi salam. Na watu wakawa wanamiminika wengi, wanakuja wanatoa bai'a. Lakini kuna wale ambao walikuwa ndio wafuasi wa Banu Umayya, wakaona hapa tusipomfahamisha Yazid kule Sham, hakika mambo yatakuwa nje ya kuyatawala. Ndipo wakaandika barua wakimlaumu huyu Nu'man ibn Bashir aliyekuwa ndiye gavana wa mji wa Al-Kufa kwamba yeye innahu rajulun dhaif, hakika yeye ni mtu dhaifu au anajidhoofisha tu. Kisha ikatumwa ile barua. Huku Muslim bin Aqil naye akaandika barua akimtaka al-Imam al-Husaini alayhi salam aweze kuanza safari kutoka Maka aje Al-Kufa. Barua zimekwenda mbili sehemu tofauti. Hii imeenda Makkah al-Mukarrama, hii imekwenda Sham. Sasa katika masafa kijiografia kutoka pale Iraq kwa maana Kufa kuelekea Sham ni karibu kuliko kutoka Iraq Kufa ukaelekea Makkah al-Mukarrama ni mbali. Huyu Mjumbe wa Yazidi akatangulia kufika, akawa amefahamisha, akasema habari hizi za kufika Muslim bin Aqil na kwamba watu tayari wamemkusanyikia Muslim bin Aqil, wanatoa bai'a kwa ajili ya al-Imam al-Hussein. Sasa usipowahi na ukachagua mtu ambaye ni mkali, mambo yataharibika. Mashekhe, alikuwepo mmoja katika wafanyakazi wa Yazid, na huyu alikuwa ni mfanyakazi wa Muawiya, anaitwa Sarjon. Huyu Sarjon aliyokifanya, akaingia katika kabati akatoa usia, akaleta usia ule, akamwambia, akawa amemwambia Yazidi kwamba baba yako aliacha usia kwamba mji wa Al-Kufa anayepaswa kuongoza ni huyu Ubaidullah ibn Ziyad. Hapo ndo Waislamu tunaingia katika majanga ya huyu mal'uni Ubaidullah ibn Ziyad, qatilul abriya, muuaji. Ubaidullah ibn Ziyad alikuwa yeye ni gavana katika Basra, akaandikiwa barua haraka, anatolewa Basra aweze kuelekea katika mji wa Al-Kufa. Alipokuja kaja amejifunika katika uso, na namna alivyokuwa amevaa watu hawamjui al-Imam al-Hussein, wakawa wanamkaribisha, ahlan ya ibn Rasulillah, watu wanamkaribisha kwenye vichochoro vya Al-Kufa. Mara wanamuona anapenya anapenya, wala hajaenda kwa huyu Mukhtar, yeye kaelekea kwa nani? Kwenye kasri ya Bani Umayya. Alipofika akawa amemuondoa kwenye mamlaka huyu Nu'man ibn Bashir, yeye ndo akaingia kuwa gavana. Sasa angalia mambo aliyoyafanya. Alihakikisha anatoa vitisho, alihakikisha anatumia mali, rushwa, wale ambao ndio wakubwa wa zile familia wote wakawa wameanza kutaraddad, kubadilika kupitia imma nuqud, rushwa au vitisho. Kuna ambao walikuwa wanavamiwa kinyemera, watu wanauliwa pasina kujulikana. Kuna ambao walikuwa wanatekwa, watu wanapotea, mpaka vitisho vikatawala katika mji wa Al-Kufa. Mwisho akaamua kutangaza wazi, baada ya kuwa tayari amekwisha kupata nguvu, akatangaza wazi kwamba sasa mimi ninamtafuta Muslim bin Aqil, na yeyote atakayepatikana yuko pamoja na Muslim bin Aqil tutaangamiza yeye na kizazi chake chote na familia yake. Kwa vitisho watu wakawa wamejawa na uoga sana, wakaanza kukimbia mmoja baada ya mwingine, mpaka siku moja Muslim bin Aqil yuko katika salati al-maghribain, kaswali swala, yuko na mistari miwili nyuma, lakini kuja kumaliza ila assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh, Allahu akbar, Allahu akbar, anageuka nyuma, anajikuta yuko peke yake, hana mtu yeyote katika mji wa Kufa. Ujue Imamu al-Hussein mjukuu wa Mtume yuko njiani anakuja, hajajua khiana ambayo washafanya hawa watu wa Al-Kufa. Muslim bin Aqil mjue yeye ni mgeni, gharibul ghuraba, yeye ni mgeni, hana sehemu yoyote anayoijua. Akaanza kurandaranda, anazunguka zunguka, hajui kwamba njia ipi ya kumtoa ndani ya Al-Kufa na njia gani inamuingiza katika Al-Kufa, na ni usiku. Muslim bin Aqil, Allahu akbar, Katika ibada, katika takwa, katika misimamo, katika ushujaa, ni mfano wa kuigwa kwetu sisi umma wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Waliwafa, hakutetereka kwa jambo lolote, akaendelea anahangaika usiku ule, mara anamkuta bibi kizee, yuko mama amekaa nje ya nyumba yake. Alipofika akamwambia, ewe mama, mimi nina kiu, mimi nina kiu. Yule bibi anaitwa Tawa. Mwenyezi Mungu alitaka naye awe katika historia hii. Bibi Tawa akaingia ndani, akamchukulia glasi ya maji akampa, akanywa maji. Alipomaliza, fabaqiya mutahayiran, akabaki anatahayari, hajui hivi safari yangu naelekea mashariki, naelekea magharibi, naelekea wapi, hajui pa kwenda. Bibi yule akamwambia, ewe mwanangu, laisa laka ahlun, huna yeyote ndugu katika mji huu, mbona unashangaa shangaa? Akasema, bala, ndio, mimi sina mwenzangu, sina ndugu, sina familia hapa. Akasema, sasa kwa nini uendelee kushangaa shangaa wakati jeshi la Yazid Ubaidullah ametangaza wako katika kila kona wanamsaka Muslim bin Aqil? Akasema, ha huwa ana Muslim bin Aqil. Akasema, mimi ndiye Muslim ibn Aqil, rasulu sibtu rasulillah, mimi ndiye mjumbe wa mjukuu wa mtume wa Mwenyezi Mungu Al-Husaini alayhi salam. Bibi Tawa akasema, njoo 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 ndani haraka, kimbia uingie ndani, we nyumba yako ni hapa ndani ya nyumba hii. Allahu akbar. Mwenyezi Mungu ametaka ile nyumba uwe ni uwanja miongoni mwa viwanja vya jihadi. Bibi Tawa akamnasihi kwamba uingie kwenye chumba hiki, lakini utulie, kwa sababu naye mwanangu tabia zake si nzuri, tamaa kazitanguliza mbele. Kisha Bibi Tawa akakaa pale pale mlangoni anamsubiria mtoto wake, huku Muslim bin Aqil kaingia ndani. Alipoingia yule mtoto wake akamwambia, mwanangu, mbona umechelewa sana, kuna nini? Akasema, nilikuwa namsaka mtu mmoja ambaye tayari huyu gavana kiongozi amiri katangaza atakayemleta anampa kiasi kikubwa cha pesa na atakuwa na nafasi katika utawala wake. Nikaona niiwinde hiyo nafasi, nilikuwa namtafuta. Subhanallah, kumbe anayemtafuta yuko ndani ya hiyo nyumba. Akamwambia, basi mwanangu, chakula hiki hapa, ingia ukapumzike. Yule kijana akaingia chumbani, na yule bibi baada ya kuhakikisha yule mtoto wake amelala, kumbe mtoto anamtegeshea, kuna mazingira aliyaona hayako sawa. Pale pale bibi akachukua chakula na maziwa anampelekea Muslim bin Aqil. Alipompelekea yule kijana akafungua kimlango, akachungulia, akajua hapa kuna kitu. Basi ikamlazimu atulie. Bibi akarudi, mara kijana kwa kunyatanyata akafungua mlango akakimbia kwa Ubaidullah ibn Ziyad katika kasri yake, akazitoa taarifa za uwepo wa Muslim katika nyumba yao. Ubaidullah anatuma jeshi, akatuma kikosi cha wanajeshi kinakuja kwa ajili ya kuangamiza na kupambana na huyu ambaye ni katika familia ya Mtume Muhammad na balozi wa mjukuu wa Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam.
Allahumma salli ala Muhammad wa ali Muhammad.
Hivi mnajua kilichoendelea baada ya hapo?
Muslim tahamaki, anakuta nje kwato nyingi za farasi katika ule mlango wa nyumba ya Bibi Tawa. Akajua hapa kuna jambo. Yule bibi akamwamsha, anamwambia, mwanangu tayari amekwisha kuleta usaliti, nisamehe. Muslim bin Aqil akamwambia, hii ni nasibu yetu sisi, haitotusibu illa ma kataba Allahu lana huwa maulana. Akauchukua upanga wake kwa ule ushujaa wa Kibani Hashim, akaingia nje kwa ajili ya kuhakikisha anapambana. Alipotoka chumbani, hakika wale hawakuchelewa, mlango ule wakawa wameubomoa. Wakabomoa ule mlango, wakaanza kupambana na Muslim bin Aqil. Mapambano yalikuwa ni makali sana kiasi Muslim bin Aqili akakimaliza kikosi cha kwanza, na wengi waliobakia wachache wakawa wanashindwa kumsogelea, ikabidi waende kuomba msaada wa kikosi cha pili. Kikaletwa vile vile kikosi cha pili. Muslim bin Aqil akapambana, lakini kwa bahati mbaya adui mmoja akampiga dharba iliyogusa mdomo wake, ikakata hii sehemu ya kinywa cha mdomo na haya meno ya mbele yote yakawa yameninginia. Muslim bin Aqil akawa akizungumza, vyovyote itakavyokuwa, hii bendera sitoiteremsha ya la ilaha illa Allah kutoka katika mikono yangu na kutoka katika moyo wangu. Akaendelea kupambana huko, nguo zake zote zinaloa damu. Akapambana vikali. Ubaidullah kwa uongo akamwambia, mimi ninakupa amani, sitoweza kukuua na kuomba ujisalimishe. Muslim bin Aqil akasema, mimi sina haja na amani yenu, lakini ninachokihitaji ni kitu kimoja tu. Nahitaji uniahidi, najua mtaniua, lakini naomba muweze kunitekelezea usia wangu. Hakika nilimwandikia Aba Abdillahi barua kwamba njoo salama na amani imetawala katika mji wa Kufa, na sasa hakuna salama wala amani katika mji wa Kufa kwa familia ya Mtume. Mimi leo ndo ninachinjwa. Sasa mpelekeeni ujumbe asije katika mji wa Al-Kufa huyu Abu Abdillah Al-Hussein. Hakika Muslimu akaweka upanga wake chini, wakamshika. Walipomshika tu wakaanza kumshambulia, kisha wakamfunga kamba kama vile anayepelekwa sasa ni jambazi. Kavutwa bila huruma, yeye anavutwa kwa farasi, ni mtu bado yuko hai. Akapandishwa mpaka katika kasri ya Banu Umayya ya huyu Ubaidullah ibn Ziyad. Walipomfikisha juu, wakamwambia, hakika tunahitaji uweze kuitukana familia ya Mtume Muhammad, umtukane al-Imamu Ali, ukamtukane al-Imamu al-Hussein, uwatukane wote. Akawaambia, enyi watu mkusanyiko, walikusanyika watu wengi, hakika nyinyi mliahidi kwamba al-Imamu al-Hussein alayhi salam aje kwenu, mtamnusuru. Na sasa tambueni al-Imamu al-Hussein, yeye ndiye haki na haki ni Hussein alayhi salam. Kisha akailaani familia ya Banu Umayya kuanzia kwa Muawiya mpaka kwa Yazid na wafasi wao wakina Ubaidullah ibn Ziyad alayhi Muawiya. Kilichotokea, akashikwa Muslim bin Aqil baada ya kupigwa bakora ambalo lilimpindisha ule mgongo wake ukawa huwezi kusimama tena, kwa maana umeupasua uti wa mgongo. Akawa ameinama hawezi kuinuka. Wakampeleka mpaka katika sehemu ya machinjio, ni katika gogo lililoko huko juu.
Kisha wakamwita kijana miongoni mwa vijana walioshambuliwa wazazi wake na huyo Muslim bin Aqil, wakasema wewe ndio utaimlipizia. Kijana yule wakampa shoka, sio kumpa upanga. Tarehe zinasimulia akachukua ile shoka, shingo lake limelazwa katika lile gogo, halafu ndiyo inapasuliwa shingo la Muslim bin Aqil. Baada ya kukata lile shingo lake Muslim bin Aqil, hakika hawajatosheka kwa unyama na ukatili wanaomfanyia huyu mwana katika wana wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam, mtoto wa Aqil. Hawajatosheka kwa unyama wao, wanachukua kile kichwa kitukufu wanakitundika juu ya mkuki. Kisha hawajatosheka na hilo, wakachukua kiwiliwili kile wakakirusha kutoka juu mpaka chini ya ardhi. Ihtiramu almayit aina, heshima ya maiti tulivyofundishwa na Mtume Muhammad iko wapi? Lakini aina haulai walislam? Angalia, na kichwa kile kile wakakirusha chini, kisha eti ni matambo mitaani, wanachukua kile kiwiliwili wanakiburuza, kisha wanafika katikati ya masoko kinakanywaga kanyagwa na zile kwato za farasi, na huku kichwa kimetundikwa juu. Wa muslima wa Husaina wa madhluma, inna lillah wa inna ilayhi raji'un. Wa sayalamu alladhina zalamu ala ahaqqa ahli Muhammad ayya munqalabin yanqalibun, wala hawla wala quwwata illa billahi al-aliyyil azim. Allahumma salli ala Muhammad wa ali Muhammad. Ya Rabbi, tunakuomba Mwenyezi Mungu kwa baraka za majlisi ya Muslim bin Aqil, wote waliohusika kuandaa majlisi hii ya Rabbi, wakunjulie mambo yao yawe ni salama, wape shifaa kwa baraka ya al-Imam al-Husayn alayhi salam, na wote walioshiriki kwa namna yoyote ya Rabbi, ikiwa miongoni mwao yupo mwenye shida ya Rabbi, mtatulie shida yake, na ikiwa yeyote miongoni mwao mwenye maradhi ya Rabbi, muondoshe maradhi yake. E Mwenyezi Mungu, hiki ni kidogo tulicho nacho ya Rabbi, tunakuomba tutakabalie. Huu muda wao wote walioutumia kuhudhuria katika hafla hii ya Rabbi, wasamehe madhambi yao, warudi kama watoto waliozaliwa bila kuwa na dhambi. Wewe ndiye muweza wa kila kitu. Tunakuomba Mwenyezi Mungu uturuzuku mahabbata ahli albayt, uturuzuku ta'ata ahli albayt, uturuzuku fidaa ya ahli albayt ya rabbal alamin, walhamdulillahi rabbil alamin.